Katika mtaa wa Mchikichi na Msimbazi ambapo ndipo ajali hii ya kuanguka kwa ghorofa imetokea, na tunaona serikali imejitahidi, imeleta imeongeza nguvu, maana kuna jeshi la wananchi Tanzania nalo liko hapa kuweza kuendelea na shughuli za uokoaji, nao wameweza kuongeza nguvu katika eneo hili. Lakini pia kuna vifaa ambavyo vimeongezwa hapa, vifaa vya oksijeni ili kuweza kuwasaidia wale ambao bado wapo chini na hawajaokolewa, basi waweze kupata kupumua, waweze kupumua vizuri, na baadaye basi baada ya muda wa kuwaokoa waweze kutoka wakiwa salama. Bado wafanyabiashara wa soko hili la Kariakoo wako hapa na hawataki kuondoka, wanataka kuhakikisha mpaka zoezi hili la uokoaji limalizike ndipo na wao wataweza kuondoka. Mwenyekiti wa wafanyabiashara ameweza kutoa rai kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wananchi waendelee kuwa na utulivu, waendelee kuwa na subira, wasiwe na wasiwasi kwa sababu jeshi la zimamoto na uokoaji liko hapa na liko sambamba kabisa na serikali kuweza kuhakikisha kabisa kila kitu kinakuwa sawa. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mmoja wa majeruhi katika eneo hili. Bado jeshi la zimamoto linaendelea na uokoaji, mtazamaji wa Global TV, na vifaa bado vinaendelea kuingia hapa ili tu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mtazamaji wa Global TV, ni simanzi sana kwa wafanyabiashara katika soko hili. Ni huzuni sana, wamekaa kuweza kuangalia ni namna gani jeshi la zimamoto na uokoaji linafanya kazi yake kuweza kuokoa ndugu zao. Endelea kutufuatilia kupitia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika soko la Kariakoo ambapo pametokea ajali hii. Mtazamaji wa Global TV, hilo linaloonekana hapo ndilo jengo ambalo limeanguka asubuhi ya leo lililoko hapa mtaa wa Msimbazi na Mchikichi, ambapo zoezi la zimamoto na uokoaji liko hapa tangu wakati huo likiendelea kuokoa watu ambao walikuwemo katika eneo hilo. Lakini kabla ya jeshi la zimamoto na uokoaji kufika mahali hapa, wafanyabiashara wenyewe waliweza kutoa ushirikiano mkubwa sana na wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwaokoa wenzao ambao walikuwemo katika jengo hilo. Lakini mwenyekiti wa wafanyabiashara amezungumza kwamba kwa kiasi kikubwa wameweza kuokoa watu, ni zaidi ya watu 25 ambao wameokolewa, na amesema tu ni mtu mmoja mpaka sasa hivi ndiye ambaye amepoteza maisha, lakini wengi wao kwa ukubwa wao wameweza kuokolewa. Na bado jeshi la zimamoto na uokoaji na vyombo vingine vya usalama viko hapa, vimeongezwa nguvu. Serikali imeongeza nguvu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na watu ambao wamepata ajali na bado hawajaokolewa wanaokolewa. Lakini pia zimeweza kuletwa mashine kwa ajili ya kuwasaidia kupumua wale ambao wako chini na bado hawajapatiwa kuokolewa, ambao bado hawajaokolewa, wamewekewa hizo oksijeni kwa ajili ya kuwasaidia namna gani waweze kupumua. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yuko hapa na timu yake kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Yuko hapa tangu muda ule ambapo ajali imetokea, baada tu ya kupata taarifa alikuwepo hapa na bado yuko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Anafanya kazi kubwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa wananchi wake.
Na mtazamaji, bado uokozi unaendelea, unawaona hao ni Jeshi la Wananchi Tanzania, nao wakiongeza nguvu kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuhakikisha watu ambao bado hawajapatiwa ufumbuzi, bado hawajaokolewa wanatoka salama. Na vifaa mbalimbali vimeongezwa hapa kuweza kuhakikisha tu kila kitu kinakwenda sawa, kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wa wafanyabiashara. Vifaa vipo vinatumika, lakini hawatumii nguvu bali wanatumia akili. Hivyo basi wananchi wafanyabiashara katika eneo hili wawe na subira kuwasi.